Upendo ni kitu muhimu sana kwa mke. Moyo wa mwanamke una shimo kubwa ambalo linahitaji upendo wa mumewe ili lijae. Upendo una wajibu wa kufanya. Kwa maana jinsi hii Mungu hata upendo unafanyaje? Upendo pia unafanya nini? Sasa hapa twende polepole. Sijasema nyie ambao hamjaoa muhonge. Maana mnafikiri kwamba hiyo ndiyo upendo. Na vijana wengi hawapati mabinti wa kufaa kwa sababu ya kuhonga. Utashindwa kupata binti wa kufaa naye kupenda kweli, kwa sababu utashindwa kujua kama anakupenda wewe au pesa zako. Mwanaume alitanguliza pesa, mwenyewe akaja nyuma. Pesa zile zikiisha, hawezi kukupenda huyu dada. Acha kuhonga honga. Maliza kwanza kumhonga mama yako, mpenzi wako wa kwanza. Ushamhonga mpenzi wako wa kwanza ya kutosha. Hebu muhonge kwanza mpenzi wako, mama yako. Akifunga kitenge hivi kiunoni, anamwambia Mungu, asante kwa ajili ya yule mtoto wangu. Hata hajapata kazi ya maana, lakini ona anavyonifanyia. Mungu, mpe mwanangu shughuli ya kufanya ya maana. Mungu anasikia maombi moja kwa moja. Wewe una kazi ya kuhonga wanawake, huongi mama yako. Angalia akili yako ilivyojinga. Tangu uanze kuhonga yule dada na yule mwingine wote uliwahonga, hujawahi muonga mama yako. Alafu unasema mimi hata kazi sipati. Bumu lote ulipata, hata kitenge mama yako hujawahi mnunulia, ulikuwa tu unahonga. Nenda sasa wale uliokuwa unahonga wakuombee upate kazi. Na tena wamekukimbia, wamepata wengine wenye pesa vile vile. Vijana, hiyo tabia si njema. Si vibaya kama unaweza kumsaidia, lakini usitangulize kwamba ni lazima. Usitangulize kwamba ni lazima. Na kuna vijana wengi nakutana na kesi nyingi mpaka unashangaa kwamba hivi wewe ulikuwa na akili timamu kweli? Jamani, mtu mpaka anasomesha mchumba. Mchumba hasomeshwi, anasomeshwa masomo ya sauti ya unabii, full stop. Unataka kumsomesha, msomeshe masomo ya sauti ya unabii awamu ya kwanza, awamu ya pili, somesha. Lakini unamsomesha, somesha mkeo. Unaweza ukasema akiniacha je? Akikuacha utakuwa umefaidia watoto wako, lakini sio mchumba. Jamani, uchumba sio ndoa. Roho ya unabii inasema heri kuvunja uchumba kuliko kuvunja nini? Sasa we mwanangu, umepata tu kikazi, angalia mazingira ya kule nyumbani kwenu. Umeshasaidia wazazi wako, kwani ujiweke sawa kwanza, ili ukioa uhangaike sasa na maisha yako ya familia. Kabla hujaoa, angalia kule nyumbani uwasaidie. Muulize baba, ungependa hapa nikusaidie nini baba yangu? Tengeneza mazingira ya nyumbani kwenu, utakapooa ushughulike na nini familia yako. Hujaoa unahonga tu, ukija kuoa pia pesa zenyewe hazitoshi za kutunza familia yako na kuangalia wazazi wako. Unajikuta kwamba wazazi wako mara zote wananyong'onyea, wazazi wa wengine wanachanua tu, wa kwako wananyong'onyea. Hivi unajua wewe walivyokusomesha kwa shida? Unajua namna ambavyo mara nyingine walikuwa wanakula mlo mmoja ili wewe ule chuoni. Ile ile wanayokutumia wamejinyima, ile ile wewe unachukua unahonga. Mimi nimesoma nikiwa mkubwa, mtu mzima. Sasa tukiwa chuoni, nilikuwa nasoma chuo ambacho kuna kazi nyingi mnafanya na mnapata pesa. Sasa tukishapokea tu mimi naanza kwa vijana wa kiume. Wote mmepokea leo hapa, wasichana na wavulana, lakini mlivyo wajinga zenu mtawahonga. Wasichana wanasema mama unatuharibia jamani. Huo ndio ukweli. Sawa eh? Ukipeleka sana vizawadi utashindwa kujua na kupenda. Na ndio maana unampa zawadi sana wakati wa uchumba. Mnapooana sasa ndio umpe zawadi mkeo. Hakuna kitu unachopeleka. Baba kila siku unachapa mikono. Na mimi nawafundishaga wanawake, zoea kwenda kupokea mumeo. Sawa eh? Wanawake mlioolewa punga, nenda kampokee mume wako. Umesikia? Wewe mama Mnubi, kimbia, nenda kampokee. Akifungua mlango wa gari kapokee mkono wake. Kila siku nenda kampokee mkono. Kama zimo atajua kubeba kitu ili umpokee.